Bwana, kama nilivyokuambia haina kuchoka. Hii ni wiki ya dabi ya Kariakoo na nilikwambia hapo awali niko maeneo ya Mzinga, maeneo ya hapa Mbagala, hii sijui ni Kongowe, lakini yote ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Niko naye baada ya Mohamed Dewji Mo, anapata Mo kutokea hapa Mzinga. Mwana Simba huyu, napenda kusikiliza mawili matatu kutokea kwake kuhusiana na kile ambacho yeye yuko nacho kichwani kwake kuelekea dabi hii. Bwana Mo, mambo ni aje?
Mambo poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona kama umepoa hivi?
Sijapoa kwa sababu nina afya tele. Napoaje? Hakuna mwana Simba alopoa hata siku moja. Kwa sababu sisi ndo ni wafalme ni wa mpira wa Tanzania. Sisi ndo mabingwa ni wa nchi hii. Sisi ndo jukumu Simba na jukumu la kila mwaka ni kupandisha thamani ya ligi ya Tanzania. Ninapoaje kwa mfano?
Ndio.
Siwezi kupoa hata siku moja.
Wanatamba huku upande wa pili wanasema ya kwamba wao ndo baba mpira wa nchi hii. Wewe unasema Simba ndo mabingwa na yenye dhamana ya thamani ya mpira wa Tanzania. Hii imekaaje kwa upande wako?
Ukitoa ligi kuu na CRDB Federation Cup ni wanashiriki ni kombe gani lingine?
Hebu waulize tena hilo.
Yaani nawauliza, ukitoa ligi kuu, ukitoa na CRDB Federation Cup, mashindano gani mengine ni wanaoshiriki? Unapozungumza na mimi niite mwana robo finali.
Wana robo finali wa kombe la shirikisho na klabu bingwa, lakini
Ni kombe la shirikisho Afrika, Afrika, ni kombe la shirikisho Afrika. Niite hivyo. Sasa wakijiita kwamba wao ndio baba ni wa mpira huu, msimu huu ni wanashiriki ni kombe gani?
Walishiriki.
Walishiriki. Siku zote ni ngoma ya mtoto waga ikeshi. Inaanzaga saa 12, ikifika saa 2 anaanza kusinzia, ni ngoma imefia hapo. Lakini ngoma ya mtu mzima huwa paka majogoo, ndio Simba tulivyo sasa hivi. Yaani sisi ni wana robo finali popote tunapocheza sisi. Timu zote ambazo zilizoingia robo finali zinakaa zinaiangalia Simba, tukikutana nayo nusu finali tuikabili vipi? Kwa hiyo huyu mtu ambaye anashiriki ligi ya nyumbani hawezi kunisumbua kichwa hata siku moja.
Sasa hapo hapo unaposema ngoma ya mtoto haikeshi, hebu tuje hapa sasa kwenye lengo lenyewe husika. Wiki imeanza kuwa ya moto kuelekea Machi 8, siku ya Jumamosi, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba tutakuwa wageni wa mtani wetu Young Africans. Binafsi, kwa namna ambavyo unaitazama Simba yetu ilivyo, unadhani mchezo utakuwa namna gani?
Kwa hiyo si bado ni tunajenga timu. Sisi wana Simba hatuna pressure na mchezo kwa sababu bado tunajenga timu. Yaani ni kocha wetu Fadlu ndo ana 73% ameifikisha kwa ajili ya kuitengeneza timu yake. Kwa hiyo si hatuna pressure. Hii mechi ni dabi. Siku zote dabi lazima ipambe joto, lakini dakika 90 sisi ndo mabingwa msimu huu. Yaani kombe msimu huu Simba ndo anachukua ubingwa. Na Simba msimu huu kombe la shirikisho. Yaani Simba msimu huu analeta heshima mbili. Anachukua ubingwa wa ligi na ubingwa wa shirikisho. Simba anaubeba, anauleta katika ardhi ya Tanzania. Si hatujaenda ni kupiga ngoma kule, tumeenda kucheza football, tumeenda kucheza mpira. Kwa hiyo mimi dabi sina pressure nayo, ni kwa sababu ni dabi ambayo kwangu mimi ni nyepesi. Ni dabi ambayo nina uhakika 100% pointi 3 mnyamani kawaida.
Uhakika unaotoa wapi?
Yaani kwanza kwa nini nakuwa na uhakika na kwa nini nakuwa na confidence? Ni aina ya uongozi wa Simba Sports Club kwa jinsi walivyokaa kwa kuungana moja na wote kusimamisha ile zana ya Simba nguvu moja. Jinsi viongozi ambavyo wanafanya kazi zao kiuweledi inanipa nguvu na morali ya kuonekana siku ya Jumamosi tarehe 8 Simba anaondoka na pointi 3. Kwa sababu ukiangalia hata ni benchi la ufundi, ni benchi ambalo limejaa maprofessional watupu. Ukumbuke timu ya Tanzania, ligi ya Tanzania, Simba ndio timu ina kocha ambao anavaa suti, waliosalia wote ni wanavaa matisheti. Simba ndio timu ambao TFF wanatakiwa waweke sheria katika timu zote 16, kocha mmoja tu ndo atakiwa avae suti na sio mwingine, ni kocha Fadlu. Anatakiwa yule ndo kocha wa mpira. Akisimama pale hana pressure, anajua nini anachokifanya, suti imekaa mahala pake. Ni mwalimu wa mpira, yani ni mwalimu ambaye ni professional, anajua nini anachokifanya. Kwa kupitia benchi la ufundi, aina ya uongozi uliosimama ni pale juu, ni bodi ya wakurugenzi, ni bodi ya wanachama, yote ni kwa jumla inanipa confidence na morale ya kuonesha kwamba tarehe 8 pointi 3 ni muhimu. Marefa, sisi tunalia na marefa. Ukiangalia hata mzunguko wa kwanza tunapoteza, hatujapoteza eti kwa Simba ni mbovu, hapana. Tumepoteza kwa ubovu Wa maamuzi ya mwamuzi alokuwa anachezesha mechi ile, lakini yasingekuwa maamuzi mabovu ya mwamuzi mpaka leo Simba angekuwa unbeaten ambayo hajafungwa na timu yoyote ya ardhi ya Tanzania. Lakini kwa maamuzi mabovu ya mwamuzi, kwa matakwa yake yeye, anatupelekea leo hii Simba katika timu ambazo zinasema zimepoteza mchezo, Simba imo wakati haikupaswa kupoteza mchezo. Kwa mwamuzi atakayoteuliwa siku ya tarehe 8 afate sheria 17 za mpira, mtu afungwe kihalali, asije kuchezesha mpira ule dabi ile kwa maelekezo ya kusema kuna mtu kampigia simu aelekeze nini afanye. Asimamie sheria 17 za soka ili Simba msimu huu ndio bingwa wa ardhi ya Tanzania.
Yes, umejaribu kugusia swala la waamuzi. Seti ya waamuzi kwa taarifa ambazo nimezisikia tayari imetajwa. Kuna Ahmed Arajiga na wenzake ambao watakuwa hakimu ama wasimamizi wa sheria 17 za mchezo. Kwa namna ambavyo maamuzi haya ama uteuliwaji huu wa kina Arajiga, wewe umewapokea kwa namna gani, na labda una lipi la kushauri kwa waamuzi hawa ambao wamepewa dhamana ya kusimamia sheria 17 za mchezo huo?
Mimi cha kuambia kikubwa ni kwanza siwezi ni kutia dosari lolote aina ya waamuzi ni walioteuliwa, kwa sababu TFF wamekaa wakafanya tathmini yao ni mwamuzi gani ambaye anapaswa kuchezesha dabi, wamemuona Arajiga. Sawa, sisi mashabiki wa Simba hatuna shida wala hatuna tatizo, ila tunachotaka ni Arajiga asimamie sheria 17 za mpira zinavyosema. Tuta iwe tuta, faulo iwe faulo, sijui umenielewa. Hiyo tabia mtu anachukua filimbi anaenda kuchezesha ni maelekezo ya mtu, sisi hilo ndo hatulitaki. Unajua ni Simba ndo timu ambayo tukitoa siasa za mpira, Simba ndo timu ambayo hapa Tanzania inajulikana zaidi kimataifa, ndio timu ambayo inaleta heshima kubwa katika ardhi ya Tanzania, ndio timu ambayo inafuatiliwa kwa asilimia kubwa Afrika Mashariki na Kati, ni Simba Sports Club. Kwa Simba inapocheza marefari wajue Afrika Mashariki na Kati wote wanaitazama hiyo mechi, kwa sababu anayocheza pale ni giant wa mpira wa Tanzania. Kama nipo ni kwenye sita bora Afrika, ina maana tayari Simba Sports Club ni giant. Kumbuke Simba ndio imetoa mashabiki bora na mashindano ni alokwisha Africa Football League. Simba imetoa mashabiki bora. Yaani angalia kwamba Simba jinsi ilivyo. Kwanza uzuri wa Simba, mashabiki wake ni watu wa mpira, viongozi ni watu wa mpira, na makocha wanaotafutwa ni watu wa mpira. Fadlu alikuwa namba 9 yule, anaweka hapa, anashusha, ana score. Kwa hiyo kufunga anajua, na ndio maana anawatengeneza mastraika wake ni kwenye kufunga. Unamwona Mukwala akipata nafasi akosei. Ateba unamuona anamiliki mabeki wawili, anashuka nao chini, anatoa assist, anafunga, kwa sababu Simba imetengeneza timu ya watu wa mpira. Kwa hiyo Arajiga alokabidhiwa filimbi ya kusimamia sheria 17, azifate sheria 17 zinavyosema. Simba msimu huu sisi ndio mabingwa wa nchi hii, hatutofungwa na timu yoyote eti ni kwa bila maamuzi ya waamuzi, hatufungwi mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo Arajiga asimame pale kati, awaongee na wasaidizi wake wasimamie sheria 17 ili nyuma mwiko akandwe kiulaini kama kumsukuma mlevi mtaroni.